Kuagiza. Yaani mimi ninachokupenda vita vya mtu wako unapambana huko huko.
Sawa sawa.
Wala unaambii chochote.
Ah, baba.
We mtu wangu, katika watu wangu we mtu wangu.
Mwijaku yule ana njaa akakimbia dola 100, acha njaa hiyo. Baba, nikwambie kitu.
Arudishe.
Atarudisha ana njaa wewe. Simenti tunazo tunampa sisi na Isa.
Rudisha, utanifanya nini?
Unasikia baba?
Mtanifanya nini? Unacheza na mimi ni?
Angalia njaa. Anamkandia Mwambino, yeye ndo tumemkuta kwanza kufika.
Sio njaa.
Ndio ujue njaa haina adabu.
Mwambie anaweza kunilipa mimi.
Kwa sababu kuja kufanya nini hapa? Hapa kuna baa.
Anaweza kunilipa mimi zangu nakula, mimi nakula bata hapo.
Hapa kuna baa.
Nakula bata hiyo nini?
Ah, angalia. Hadi jasho linamtoka.
Anaweza kunilipa pesa anailipa.
Najua anatupenda huyu. Mwambino Wasafi Bet anatupenda.
Subutu, subutu, subutu.
Si ndio?
Baba nini njuruku, hela ina nguvu.
Si ndio?
Anaweza kanilipa mimi. Unajua hela yangu.
Hela ina nguvu.
Doto.
Oya mzee wangu hapa jamani.
Umesikia Doto?
Vita yake vita yangu.
Doto, tuangalie kutuzungumze kwa ukubwa zaidi.
Dola 100 mdogo wangu. Nini unapenda hela acha
Dola 100 yangu ana njaa kaivuta mkononi, ana njaa. Ndio mtu ana magorofa mawili. Ndio maana gorofa ya Tegeta aliishi.
Mwijaku umepokonya hela hadharani Mwijaku.
Asasi kijana wangu huyu. Hizi mimi ninazo 9.
Unamuona huyu mtu bwana anakubali sana.
Sawa sawa baba.
Katika watu anakubali kikweli kweli.
Sawa sawa.
Sisi wote marafiki zake ni huyu ndugu yako.
Ni kweli baba.
Huyu ndugu yako. Kwa hiyo kuna wakati unapomchokonoa anajisikia kwa sababu najua anakupenda kweli.
Ni kweli.
Hapa ananionea sana.
Eh?
Ananionea sana. Kwa nini?
Ah baba.
Lakini ile ya juzi nayo uliingiaje kwenye matatizo na watoto wa kike?
Oe, danga lake lile.
Yeye mwenyewe.
Ah?
Wewe mzee hujui nini? Danga lake. Na mimi nikamwambia nikamwahi nyamaza. Asije akakwambia ulimkimbia guest. Ndio akanyamaza. Si unajua yule mtu. Yule mtu alidumbukia chooni utotoni.
Awe wewe tumwachie ya kwake hayo.
Mwaka huu nataka na Maka bwana.
Baba asante.
Nataka kumpeleka hija.
Mashallah, jambo la kheri sana hilo.
Nashukuru sana mzee wangu. Jambo la heri sana.
Huyu mtu bwana wewe unatufundisha kwamba maisha unaanzia kokote na unafika kokote.
Sawa sawa. Sawa sawa baba.
Katika watu ambao wamejipambanua kutoka chini kabisa mpaka kufika, sababu sio mchezo.
Sawa sawa.
Wewe unawazidi hao wote ladies and gentlemen.
Wote nawazidi baba.
Unapanda sana ndege.
Ah baba, Jumanne yenyewe naondoka tena.
Kuliko so.
Wapi?
Hata sijui naenda wapi, nimeambiwa tu Itali kwa wauni. Itali kwa wauni Roma.
Unamzidi mpaka tajiri.
Bwana, huyo si muoga. Huyo anaona anaacha mali zake.
Eh?
Si unajua ndege ukianguka uvunjiki miguu.
Eh.
Wote mnakufa.
Kwa hiyo anaogopa nini?
Anaona anaacha mabanda yake.
Eh?
Nyumba anaojenga kwenye maji, ardhi ya maji Tegeta.
Haiwezekani.
Watu wana magorofa, wana mameli, watu wanasafiri.
Lakini sikafungua kiwanda cha magodoro.
Hilo kidogo nimemsifu, katusaidia kidogo kupata magodoro. Si unajua Dar es Salaam tulikuwa hatuna kiwanda cha magodoro.
Eh.
Vipo lakini vilikuwa vinani.
Kwa hiyo yule msanii wako na umempeleka kule.
Nimempeleka kule. Mambo magumu baba, kuimba mchezo, kuimba kaimba Nasibu.
Eh?
Hao wengine wote wanapiga tarumbeta tu.
Ala?
Ah, ndio kuimba mchezo. Wewe mpaka afikie hivi maiki simwangalie mchezo. Nikaona nitafilisika bure. Baki sina chochote, gari zenyewe mbili. Bwana ingia kwenye kiwanda cha magodoro wewe mzalishaji. Maisha yanaenda.
Lakini anafaa vizuri kwa.
Anafaa vizuri, anafaa vizuri.
Sasa usimtupe moja kwa moja.
Siwezi kumtupa moja kwa moja.
Sio tupe hao watu wako bwana.
Ni kweli, siwezi.
Bila wewe unajua watu hawatoboi.
Wengi sana vijana wananifuata baba, na mimi siwadharau. Mimi nawapokea, mtu anakuja mchafu, yuko ovyo ovyo.
Eh.
Yaani sisemi mchafu, yale mazingira yake.
Eh.
Nampokea, lakini kuna watu fudenki hawapokei.
Kama watu gani?
Ah, acha tu mzee.
Manara, unamkubali sana Dotto Magari.
Watu
Pengine ni historia ya maisha yake, ukweli wake au kitu gani ambacho kinakufanya?
sana mtu. Yaani mimi huyu siku moja long time mimi nimetaka kubibiwa, wakati huo mimi najitafuta pale Kinondoni studio. Nikakimbia, watu wamenitolea mapanga, huyu ndo katoka kapigana na watu. Nakwambia wakati huo Doto, yeye anapigana na watu kwa ajili ya kunitetea mimi.
Kipindi hizo sishikiki, ndio tokeo.
Hiyo miaka sasa hivi akinitetea anashangaa nini? Huyu ni mtu wangu.
Yaani mimi nikiwa mtu kamuingia mzee, juu hata usiku wa manane naanza naye.
Sasa
Mzee yuko sahihi. Mzee anatumia pesa.
Sawa sawa.
Anatumia power yake, hana nguvu, hii ni power. Kwa umri alikuwa nao mwache mzee atumie.
Sawa sawa.
Watoto wote wakubwa, maisha yanaenda. Sasa anangoja nini kwa Mungu? Mwache atumie.
Sawa sawa.
Mpate kwenye msiba mtulilie sana. Tusipotumia mtatusema mzee alikuwa mchoyo. Sasa mzee anakula bata lake.
Sawa
Hata muangalia akampendesha, bwana twende Ulaya tukalela. Utaki basi.
sawa. Sawa.
Rudisha haki yangu, maisha yanaenda. Maneno ya nini? Sasa unapoturekodi uende mjini unajichosha. Watu wanakukataa.
Hapo nilikuwa nimechelewa kukuelewa Dotto Magari.
Mzee yuko live. Mzee anatumia chake. Yaani hata wewe mdogo wangu unaona unavyopambana hapo. Mtu akulie chako afu kakuzingua, unachukua chako. Sasa akajua baki rekodi watu watamthamini followers wengi, kumbe watu wamempunguza.
Sawa.
Umeona, it makes sense, I need you. Kwa nini kila siku mzee, wakati mzee yuko kwenye haki yake anasimamia misimamo.
Sawa sawa.
Kuna bahati hiyo alichezea watu wanaililia hata bure. Yeye anataka kuleta mchezo na maisha bwana. Maisha yako hivyo bwana.
Sawa sawa. Kwa kweli Haji Manara una mtetezi hapa kwenye hili.
Maisha kombolela.
Una mtetezi kwenye hili mzee wangu.
Kuna watu wanalilia hata wakae na hivi mzee. Wampikie kila siku mzee ambiwe umekula, umefanya nini? Wewe unatoa bahati hiyo unaleta mchezo wa kidunia bwana. Watu hawataki hivyo bwana. Watu wako live, kama kaumbuka yeye.
bwana, hii koti mimi mtu wa vitu.
Sawa sawa.
Hii koti nikitathmini. Hii ni Pierre Cardin. Nikiona sikwambieni mimi Pierre Cardin.
Asante. Mwijaku maneno mengi baba, umjui Mwijaku.
Pierre Cardin anajua vitu ndugu yangu. Hii Pierre Cardin.
Na nyinyi mwambieni.
Pierre Cardin haiwezi kupungua dola 5,000, dola 4,000.
Mwe mnaambiana ukweli.
Hii ni yani huyu mtu kavaa koti haipungui milioni 10, 15.
Sawa sawa baba.
Nakwambia ni kweli, Pierre Cardin sio mchezo ndugu zangu, simuona?
Hii hapa nyepesi inavutika.
Nyie waandishi, wewe mwambie ukweli, unamsifia mwenzio anafanya umalaya wakati unamwambia wanawake wanavyomlilia.
Inavutika.
Usisifie hicho kitu.
Haya.
Mwambie acha.
Lillahi rasuli jamani.
Acha.
Subhanallah. Huyu nani jamani?
Pumbavu nini? Eti unamsifia analiwa na wanawake, unamsifia eti hutaki chaka.
Wewe sikiza nikwambie, wewe sikiliza nikwambie.
Acha ujinga. Acha ujinga.
Taratibu basi.
Wewe sikiza nikwambie.
Mwambie mtu ukweli.
Tuko ngoja nikwambie.
Wewe sikiza nikwambie, wewe.
Wewe nini?
Ulimkuta nani? Sasa ufurahi mzee.
Eti unamsifia kabisa.
Ah, ngoja samani. Ngoja ni habari. Sasa hivi ujisikila unavyomwona mzee anavyopambana na dunia yake.
Sio kupambana kwa kugombana na wanawake.
Sasa uzee kama ngoja nikwambie kwa umri samani, taratibu taratibu.
Sio kugombana na wanawake. Tena nitakupiga ukileta
Taratibu.
Wewe sikiza nikwambie.
ujinga hapa hapa.
Umri alofika mzee, wewe huwezi kupambana na
Ngoja tumsikilize.
Hapana, huwezi kumwambia asifie kuliwa na wanawake.
wanawake. Unakuwa tayari ushakufa mwili. Mwache mzee ajidai.
Hapana.
Mwache mzee ajidai.
Unamsifia analiwa na wanawake. Akili hiyo.
Analiona nani?
Sasa
Haji Manara
Analiona nani?
Hapana, unakosea.
wewe sikiza nikwambie.
Acha ujinga.
Wewe hapa unajua unashindana na mtu anaitwa Dotto Magari.
Sio mimi sindania namweka sawa, mimi kazi yangu kumweka mtu sawa.
Doto Magari
Mzee nikwambie kitu.
Wanakusifia ujinga nao
kazaliwa
Nikwambie
unakubali.
Dar es Salaam.
mzee,
Wewe
Haijalishi.
kula vitu vyako, enjoy, relax.
umezaliwa Kazula mimba.
Kazi la
Kwa hiyo Kazula mimba unaposhindana
Haijalishi. Wewe unamharibu huyu, nakwambia.
Mwache mzee ale hela yake.
Kazula
Sio kwenye zinaa.
Mzee nenda wewe. Wewe mwenyewe umezaliwa kwenye zinaa.
Sio kwenye mpumbavu, una adabu.
Kwani ukatakiwa una akili.
basi
Una adabu.
Mwache mzee.
msifike.
Tena nitakunyoosha ukiniuzi.
Nenda, uniambii chochote. Uniambii chochote.
Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Uniambii chochote.
Niache, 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 niache.
Uniambii chochote. Uniambii Mwijaku wewe.
Haji Manara anaamulia
Uniambii.
Niache.
ugomvi wa Mwijaku na Dotto
Mwache mzee ale hela zake.
Niache.
Magari.
Unaona donge, mwache mzee ale hela zake.
Doto.
Zinaa, unasikia zinaa?
Mwache mzee ale hela zake.
Unamwetaje unasikia zinaa?
Mwache mzee ale hela zake. Kwani wewe una dada nyumbani?
Atakupiga huyu.
Hawezi.
Wewe atakupiga.
Hawezi.
Nikuachie.
Niachie, niachie.
Nikuachie. Piga ngumi moja.
Niachie, niachie.
Utakuja kuumizwa bure ndugu yangu.
Hapana, hawezi.
Wewe nenda bwana.
Wewe.
Huyu mjanja.
Ana ujanja.
Wewe unataka
Ana ujanja huyu.
Bwana, hii ni live kabisa, ni live kabisa The Superdome. Haji Manara anaamulia
Hawezi, hawezi.
Mwache mzee ale hela zake.
ugomvi wa ngumi kati ya Mwijaku na Dotto Magari.
Mwache mzee ale hela zake.
anataka kuiba hii.
Mtihani, mtihani.
Sasa nikwambie kitu mzee. Ah, dada yake wa mwisho mzuri huyo.
Anaitwa nani?
Nitakupa namba yake. Angelina. Nitampa mzee namba ya dada yako. Mzee kula raha zako Haji Manara baba. Wewe ndio simulizi wa dunia. Kwa unakuangalia. Babu unafundisha watu kitu.
Bwana, leo kazi ipo.
Mzee wangu yule ana shida na mtu. Nimekula dola 100 maisha yanaenda.
Sasa unajua Dotto Magari, wakati ile story na tendo lilozungumzia hapo ya ule bidada, kumbe naye hukupendezwa nalo lile swala.
Ngoja nikwambie kwenye maisha nyewe wadogo zangu wakubwa. Mtu mmepeana namba, si ndio hivyo bwana? Vizuri mkiwa wenyewe sio hatujui. Unatumiwa tiketi ya ndege unaanza kumdhalilisha mzee. Maana yake nini? Si vizuri. Hata wewe hapo unapopambana utoe nauli yako afu mtu aje kukuzingua, si vizuri. Utaumia sana. Kwa sababu tulikutana yenyewe. Kwani wangapi wanatongozwa wanapewa hadi milioni 150 na mtu hajampa chochote adamjonoa na mambo yanaenda kimya. Huyo kuna madada kibao wanakula hela za matajiri ujue na hajajonyolewa wala nini. Sasa yeye tu hajanyolewa na za maneno, tiketi ya milioni 1 na 500,000. Watu wanakuona mjinga, wanakushusha thamani. Kwa sababu kuna vingi vitakukuta, vile utasema basi. Kama umesema vya mzee, basi kuna vingi utavisema mbele ili uonekane upate sifa, watu wakuchungulie kwenye peji yako. Ujinga. Yaani ni ujinga.
Doto Magari, Dotto Magari leo kwenye
Unaona mimi babu, mimi mwenyewe naliwa kweli hela. Lakini sisemi. Nitaishia tu kichogo mshamba Ndio maana kwenu nalala nje basi imeisha. Lakini naumia, ishaondoka milioni yangu. Sasa mtoto kama yule kwani ujue babu mtu mkubwa huyu. Dunia inamwangalia, mfichie mabaya yake, mfichie mazuri yake. Ndio dunia. Kwani si mangapi tunaona ya watu? Wengine wanatusema vibaya, kesho atakuita umtangazie, unauchuna tu, ndio dunia ilivyo. Dunia inatakiwa, ndio maana unaambiwa bahari inaficha vingi. Sasa mzee kama huyu tu unaanza kuropoka. Ukimkuta mtu zaidi ya mzee kawazi wewe. Hebu nyinyi wana habari kwa kweli ilikuingieni akilini? Kwa sababu ulivyokutana na mzee si hatujui. Haya kwenye marejesho unaanza kumrekodi mzee umepata. Sasa na mzee ndo kampeleka mjini. Kwa sababu kuna watu wanadaiwa mchezo kila siku 200,000 300,000. Wanaililia ibati ya mzee. Si umenielewa bwana?
Sawa.
Wanaililia. Sasa yeye kama kajiona labda brand au kajiona yeye yuko juu zaidi, kumbe ndo kajishusha kajitia umaskini.
Sawa sawa. Dotto Magari, kwenye Instagram yako leo wakati unapost hili swala leo The Superdome, ukawa unasema mfalme mwenye muziki wake Diamond Platnumz ana jambo leo hapa The Superdome. Kumbe Simba kwa upande wako ndo mfalme wa muziki Tanzania.
Labda nikwambie, nyinyi wenyewe mnajua, tusiongee uongo, tusiongee unafiki. Diamond ndo kawatoa vijana wote mnaona nyie sasa hivi. Nao matajiri. Sio umenielewa bwana? Wote wametokea kwa Diamond. Kwa hiyo ndio mfalme, hakuna mwingine, kwa sababu yeye ndo kawapokea, akawa twist na akawafundisha muziki na akaambia nendeni mkahangaike mpate chochote. Kwa nini sasa Diamond mbaya? Wao ndo wabaya, kwa sababu wao ndo wametoka huko kwa tajiri. Wote walikuwa kama sisi mnavyoniona mimi. Napambana na Isa, leo na mimi nakuwa na nafasi yangu. Kwa hiyo siwezi kumuona Isa mbaya. Na katika maisha Diamond lazima apewe kipaumbele na afanyiwe birthday kubwa kwa wanamuziki aliowaongoza na kuwa matajiri wametoka kimaisha. Inabidi birthday hiyo afanyiwe Diamond kwa kupewa pongezi. Hakuna loka kwa Diamond akawa hana hela. Watu wote wana hela matajiri. Sio umenielewa? Hata nikimpeleka Dogo Lema leo, atakaa miaka mitatu minne naye atatoka, naye atakuwa na muziki wake, atakuwa na lebo yake. Kwa hiyo Diamond ndo mfalme wa muziki na ndo baba yao.
Na ndo njia pekee ya kutoka kimaisha kwa Diamond. Hakuna lingine.
Hapo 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 Kaka Dotto, kwenye ufalme kama ulivyosema, kuna baadhi ya watu walimshambulia sana kitendo tu cha kumsifia Wema kupata mtoto.
Ngoja nikwambie.
Hiyo ilikuwa ni mbaya Diamond kumsifia Wema kupata mtoto?
Ngoja nikwambie. Kwanza watu hawana akili.
Ndio.
Wema ni Mtanzania mwenzetu.
Ndio.
Kwa hiyo anaolifanya jambo lolote tumfurahie, tumbariki.
Ndio.
Hivi kwa nini watu watupendani? Mimi nashangaa sana hiyo. Tena wanaomcrush Wema ni wanaume ujue. Unaweza ukashangaa. Yaani mwanaume kabisa anakaa ndevu kaa Yuda, mtoto sio haya basi njoo uzae naye wewe. Kazae na yule nani mume wake Wema, nani mdogo wangu? Huyu mwenye bichwa nani? Ozu. Kazae na Ozu mwenye bichwa basi wewe. Kama Wema hajui kuzaa. Sio umeelewa? Yaani wanaume ujue, twendeni ukweli na uwazi. Kwa sababu hivi ni vitu vya baraka. Dada yetu kateseka sana, kalilia sana uhai wa kiumbe. Mungu kampa kampokea. Sasa wewe una crush ya nini? Eti ose mimba ukaongea sio vizuri kwa kweli. Yaani mimi ni babu naongeaga ukweli. Mimi simchukii mtu, sina plani yote na Wema wala sie nini. Lakini Mtanzania mwenzetu, vitu vya baraka. Kwa nini wewe mwenzio akiwa na tatizo unalifurahia? Unapata nini? Unapata nini? Pale watu wote itakiwa tu appreciate. Ongera dada wa taifa, Mungu akubariki upate na mwingine wa pili. Maisha yanaenda, watu comment za kijinga haitakiwi kwenye maisha, haitakiwi. Kwa sababu mnamtia dada unyonge. Wakati dada mwenyewe Mungu kashampa baraka zake, mwezi huu mwaka huu utapata kiumbe. Jambo la busara hilo la heri. Sio mimi huwezi kujua yule kiumbe katokea hapa atakuwa hakimu, anaweza akawa mwimbaji, anaweza yani vitu vingi vitatokea mbele. Si unajua usije ukamdharau mtu katika maisha. Na mtu yeyote maskini ndo anakuwa mtoto wake anakuwa baraka mbele. Sasa dada unamwona anavyomsimanga, mtoto wake anaweza akawa kiongozi. Yaani mambo ya Mungu. Kwa kweli mimi hilo nalichukia. Wajanja wenzangu, washamba wenzangu, mnaojiona Bontown, acheni kumcrush dada. Dada msifieni katika comment, mpeni ongera zake, ongera upate na mwingine mapacha. Maisha yanaenda. Unavomcrush dada ukiwa kama mwanamume una matatizo gani? Na si labda tukucrush unatuhisi vibaya, tutakufikiria vingi.
Si ndio?
Mwanamke kazaa unakasirika mwanaume, tutakufikiria vingi.
Sawa.
Na mimi simo, yani mimi niko live, si unajua mimi msalamu hapa kwangu. Na nyie wote mnao crush ma comment mmekuja. Yaani nyie mmekuja kipindi cha Wema, nyie hata mpo Dar es Salaam.
Sahihi. Dotto Magari, kuna clip yako ina trend sana sasa hivi unasema so, tusomeni jamani.
Tusomeni. Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe basi tu nachukia kwa sababu nilichelewa, nilikataa shule, lakini elimu ni ufunguo wa maisha. Unaona watoto wangu mimi wote wanaongea Kiingereza. Mimi message zote mnazonitukana watoto wangu ndio wananiandikia. Baba wewe kwa kutukana Kiingereza, haki ya Mungu. Njoo nyumbani waone wawili wa kiume, wakubwa. Ana miaka 23. Kwa hiyo mimi napenda elimu. Elimu ni ufunguo wa maisha. Hata mimi naona nimechelewa ujue. Lakini